Before I hand over to the senator, I have two words. One, to President Ruto. What do you gain, Kasongo, by gaining the whole world and losing your soul? Umepora nchi, umeiba kila kitu. Hatuna haja hizo, kaa nazo, lakini wacha kuua watoto wetu. Murkomen, I want you to listen to this voice. I have asked for permission from the family. You are claiming there are no goods. I want this voice to listen to it so that you may have nightmares for the rest of your life. Murkomen, that is the voice of a man who was dying in the hands of policemen, men that you sent to come and hound our children. Murkomen, you will never find peace. You have bought almost everything in this country, but you will never have peace. Your wife will never have peace. Your children will never have peace. Kawanjiku, you will never have peace. Women Rep wa Murang'a, you will never have peace. Faith Mami Mwaganu, you will never have peace. Kwenya Thuku, you will never have peace. Moshera Michael, you will never have peace. You maimed an innocent man. You shed blood of an innocent man. You will never have peace. President Ruto, as you sit at the State House, God has rejected your presidency. You will not have any peace. Your time is up. Deputy President, Mr. Soprano, your time is up. You use this word, I use them to you. Mene, mene, tekel, upharsin. Your time is written on the wall. Your time is up. Watho wa tene tweragwo an eye for an eye and a tooth for a tooth. Ile uchungu tuko nayo tungefanya hivyo, lakini tunajua an eye for an eye leaves everyone blind. Tũkũmũtiga moko-inĩ ma Ngai na tũrahoya Ngai adili na inyuĩ na ihenya tũkĩonaga, to tũtiraigua wega tũgĩikara na thayũ na inyuĩ gũkũ matũũra-inĩ. You are an eyesore. You are cursed. Na twĩre aya angĩ aya maraikara na ithuĩ, mwaremwo nĩ gũikara na itungati gũkũ, kwĩna Sugoi, thiĩ mũikare Sugoi. Chukueni mizigo yenu mwende, waende wasiende. It is painful. My own cousin at Royal Gardens was threatened by this goon. Akashikwa, walikuwa wanataka kumbaka, wanamwambia venye watamfanyia. So these allegations of rape are live. Watu wamekuja wametuua, wanataka mpaka kurape wasichana wetu na mabibi zetu na mama zetu. And I have a message for the chiefs and the assistant chiefs. Nyinyi machief na assistant chiefs, nyinyi kazi yenu ni kuimplement government policies at your place of jurisdiction. Mnaishi na watu ambao wamempea kazi, hao mnaishi nao ndio wamempea kazi. Mũtigatũikie twara maitho inyuĩ macibũ, inyuĩ ma assistant chief, mũtigatũikie macibũ twara maitho. Two.
Reconciliation start by acknowledging what you did wrong. Twathondeka mĩcemanio ĩyo mwoka mũtwĩre nĩ mwĩkire mahĩtia. To mwoire mbia cia Kasongo, mwaikia mũhuko, mũkĩanjia kuorota andũ arĩa marauga one term, one term, one term. Mũtũmage mĩkora ĩyo ĩthiĩ mĩciĩ ya andũ acio marauga one term. Nyinyi machief, first acknowledge that you are wrong. Second, be accountable. You either resign ama mkuje mtuombe msamaha tuone kama tutamsamehea nyinyi. Lakini kwanza kutishia ati mtatumia wengine wakuje. And President Ruto, let me tell you this my final word. If you can kill everyone, utue sisi zote, ubakishe tu mmoja, huyo mmoja atakwambia one term. Let me now call the senator, Njamba ya rũrĩrĩ, Kingpin ya Nyandarua.
Mimi naambia William Ruto, hata utishe watu wetu. Thursday, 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 nobody can stop reggae. Mimi naambia William Ruto.
Dota, unaona Ngai nĩ andũ manakinya wona ya Gakinya mũirĩtu ũcio wake the 22-year-old mechanic and Samis. Huyo nimeongea na party leader wetu, ameniambia I am sure umeingia kazi, so you will be employed, you have a job so that you take care of your family. Najua tuliongea na wewe, kuna maneno tuliongea na wewe. For the young girl who is in grade 9, who is transitioning to secondary. Hata kama baba yako hayupo, tutahakikisha umesoma. For the family of James, it is sad hakukuwa na mtoto, lakini tutahakikisha tumeangalia wazazi ambao wako na ule bibi yake, tutahakikisha tumeshikana naye mkono ili tuweze kusaidiana in one way or the other. Pole sana Senator kwa kuchukua wakati wako.
Asante sana, Your Excellency, my party leader and our sixth president, His Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency Reverend Dorcas Rigathi, Your Excellency Governor Dr. Moses Kiarie Badilisha, our new member of parliament Mheshimiwa Sami Douglas Kamau Waweru, all members of parliament present both from the Senate and the National Assembly, our members of County Assembly, familia ya Zacharia, familia ya James, watu ya Olkalou, Olkalou oye! Olkalou oye! Bwana Yesu asifiwe. Mtu ananiona nisamie, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nichukue nafasi hii hata na mimi nipungue. Asanteni sana, thank you very much. Hata na mimi nipunguze maneno yangu kwa sababu muda umeenda sana, na pia tunataka kupatia kiongozi wetu nafasi hata na yeye aseme. Kwanza nilete rambirambi zangu kwa familia ya Zachary na familia ya James. This is very very sad. Hivi sio hivyo inafaa kuwa. Hatukufaa kufika hapa, na tuliomba sana. Hata siku ile tulipokuja hapa kwa hii ground ya Arboretum, tuliomba Mungu sana, tukaomba Mungu atusaidie ili tusifike hapa, lakini kwa sababu Mungu amekubali ifike hapa, mtapunguza kidogo, kwa sababu wananchi watataka kuniona kidogo tu, sijui mtafanya namna gani, kwa sababu mtapigwa hapa makofi saa hii, na unajua watu saa hii hasira iko juu sana, mjue vile mtakaa na wananchi. Kwa hivyo mimi nataka nitoe rambirambi zangu sana sana kwa familia ya Gakinya na familia ya Muigai. Giki nĩ kĩeha kĩnene mũno mũno makĩria na tũtiagĩrĩirwo gũkinya haha. Ũguo aria acio mauga mbere yakwa, mimi nataka nikubaliane na hawa niseme, mimi nataka nikubaliane na hawa niseme, I hope tunaelewana sasa. Si mko sawa sawa? Very good. Kwa hivyo poleni sana familia. Jambo yangu ya pili, na imesemwa hapa kwa ambao wamezungumza kabla mimi. Mimi nataka niseme kama kiongozi wa hapa, leo hii nimesikia na jana pia nilisikia Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto akisema sasa anataka kupigana na goons ambao wametuletea shida kama hii. Na hawa sio goons wa kawaida, hawa ni goons wanaitwa police goons. Mimi nataka nimwambie William Ruto, there is no way as president of this republic unaweza kusimama na utueleze utamaliza hii shida ya goons wakati one of the senior most politicians around, actually in the highest decision making organ of the republic, the cabinet of the Republic of Kenya, there sits a cabinet secretary for goons and coordination of national terror. Hiyo ni uongo. Kama unataka tuamini unataka kupigana na goons, utaanzia na Murkomen. Kama hujatoa Onesmus Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa goons, kwa sababu yeye ndiye waziri wa wahuni. Kama minister wa interior, kuna National Police Service imewekwa hapa, na yeye amejitengenezea kikosi yake ya wakora ambao alituma hapo Olkalou, ambao wametuletea hasara kama hii. And I feel so bad in my heart. Ati Murkomen alisema ati huko Karau it was very peaceful. This is what Murkomen calls peaceful. Watu wetu wamelazwa hospitali, kina mama wengi walinyajisiwa, wawili hawa wamelala hapa wakiwa wameuawa na askari ambao wametumwa na Kipchumba Murkomen, lakini akipatiwa nafasi anasema Olkalou was very peaceful. This is what you call peaceful, Murkomen. Shame on you, Murkomen. Shame on you, Murkomen. But we want to say this to the president of this republic. The onus is on you. You are the appointing authority. You are the one that has given Onesmus Kipchumba Murkomen these sweeping powers to kill and maim and rape our people. These people that are lying here, they voted for you. 2022, they woke up very early to vote for you. This is how you are repaying us. But we want to say this, and it has been said here, does not matter the number of people that you kill. We are ready. And Mr. Kipchumba Murkomen and Mr. William Ruto, I want to tell you as the Senator of Nyandarua, the Secretary General of the party, we are ready. Oh, we are ready. We are ready. And we shall take you head on. Upende, usipende. It does not matter how many you kill, we shall take you head on. Na mimi kama senator hapa naongoza kwa mlaini ya mbele. Nilikwambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini kuanzia leo hata hiyo heshima mimi sikuheshimu. Kasongo aende asiende. Kuanzia leo, kwa sababu ya hasara hiyo ambayo umetuletea, hata hiyo heshima, kama unataka heshima, tafuta Mama Faith Gitau, mwende naye Sugoi, aende akakupatia heshima. Olkalou oye! Jambo ya pili na ya mwisho. Jambo ya pili na ya mwisho. Mimi nataka niseme nikiwa kiongozi wa hapa, hata kama William Ruto alikuwa anataka kuua watu yetu, hata kama Kipchumba Murkomen alikuwa anataka kuua watu yetu, ukiambia William Ruto akuje mpaka Uoine, ajui ni wapi. Ukimwambia aende kwa Mumbi, ajui ni wapi. Ukimwambia aende Kanjuiri, ajui ni wapi. Mtu mwenye alionyesha William Ruto mahali ya watu walikuwa ni mtu anaitwa Faith Wairimu Gitau. Na damu ya watu hawa, wewe Mama Faith, iko kwa mikono yako, kwa sababu ulikaa chini wakati watu wanapanga kuua watu ambao walikupigia kura. Watu hao walikupigia kura mara mbili. Wewe Mama Faith, watu hawa ambao wamelala hapa walikupigia kura mara mbili, na njia yako ya kuwalipa ulikaa chini wewe pamoja na Mheshimiwa Kwenya, pamoja na Mheshimiwa Muchira, pamoja na Mheshimiwa ile mbunge huko Ndaragwa, hata sitaki kusema jina yake, mkapanga na mkakaa pale Royal Gardens. Wewe mtu ya mitambo utakupiga kofi vibaya sana wewe. Saa hii mambo inaendelea hapa, si mambo ya kucheza cheza hizo unacheza cheza huko. Wakati mliona kura yenu imeshindikana, Na mmejua watu ya Olkalou wamekataa mambo yenu. Mkasema njia ambayo mtatumia ni ya kupiga watoto yetu. Wewe Mama Faith, kama mama wa mwaka 67, 67 years, wewe kama mzazi unakaa chini kwa kikao ambayo inapanga watu yako ya uwawe, ni sawa. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Sawa tu. Sawa tu. Wewe Mama Faith Wairimu Gitau, twagũtiga moko-inĩ ma Ngai. Lakini ambapo utakutana na sisi, sisi hatutalipisha kwa kukupiga. Kwa sababu sisi hatutaki. Unajua hata mimi nasikia mtu akifikisha miaka 70 anakaribia hiyo safari ya kwenda nyumbani. Sasa wewe tayari uko na 67, hatutaki kusaidia mtu hiyo kazi yako ya kwenda nyumbani. Wewe ng'ang'ana na Mungu wako, mtakutana huko mbele. Lakini kwa kura tutakutana na wewe. Kwa kura tutakutana na wewe. Na tutakulipa na njia hii ambayo umetulipa. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nataka nikushukuru sana kiongozi wetu, Your Excellency Rigathi Gachagua. Thank you very much. Mimi kama mmoja ambao wako kwa jeshi yako, we are very proud that we are following a general ambaye hawachili watu yake. Siku ile uliambia watu hawa wawili wameaga, ulisema utasimama na sisi na utatembea na sisi, na kweli umetembea na sisi. It was easier for you kutuma pesa kidogo na useme familia, kila familia iende ijipange kwao kwao, lakini ulisema wewe mwenyewe utakuja mpaka hapa. We are very happy. Thank you very much. Na sisi tunaomba hata na wale wengine ambao wako hospitali, hatutawaacha nyuma, tutembee pamoja mpaka tufike mbele. Mimi nimeambia William Ruto na nilimwambia nikiwa hapa, nikamwambia Thursday, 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 nobody can stop reggae. Ni kweli ama si kweli? Hata leo mimi nakwambia William Ruto, hata utuue, hata utukamate, hata utupige. Leo mimi naambiwa ati asubuhi askari walikuwa wamekuja kwangu, karibuni, karibuni, karibuni. Kama niliambia Commander in Chief simuogopi, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Mimi bado ndio John Methu. Yule wa zamani bado ni mimi. Na kama mimi niko uhai, wewe Kasongo, safari yako ya kwenda Sugoi haiwezi kusimama. Na hata nisipokuwa uhai, wenye watabaki watasukuma hiyo safari, niko kana tiguo. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana. Ndimucokerie ngatho tondu thakame ya ciana ici onakorwo ĩna twĩna ruo mandĩnaitĩka tũhũ atĩ nĩ mũrarũgamire na rũrĩrĩ na mũrathura mwanake wĩtagwo Sammy Douglas Kamau. At least gĩko kĩu gĩtheri nĩ kĩratũcokeirie gĩtĩo ta rũrĩrĩ na nĩ kĩratũheithirie gĩtĩo. Ngai witũ amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime ta mũtongoria wanyu. I am very happy, I am very proud atĩ ndongoragia andũ mendete rũrĩrĩ. Ngai amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime.
Familia ya James Muigai, familia ya Zacharia Gakinya, gavana wetu Kiarie Badilisha, senata wetu John Methu, Mheshimiwa wa Olkalou Sammy Douglas Kamau Waweru, waheshimiwa wabunge na watu wote wa Olkalou na Nyandarua, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra-inĩ, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Familia ya James Muigai na Zacharia Gakinya, nimefika hapa na mke wangu pia kuja kusema pole na kuwa pamoja na watu wetu wa Olkalou na watu ya Nyandarua katika hii sherehe ya kuwasindikisha hawa wazalendo wetu. Tuna uchungu sana sana kama watu ya Nyandarua na watu ya jamii yetu ya kwamba hawa wazalendo wamekufa sio kwa sababu walikuwa wagonjwa, sio kwa sababu walikuwa na ajali ya barabara, walikufa kwa sababu William Ruto ametumana wauawe ndio angaishe jamii ya Wakikuyu, ati ndio tujue yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi karibu sana Gavana Wanjiku Muhia, apigie makofi. Karibu sana. Karibisha Gavana itu ya rũrĩrĩ Wanjiku wa Muhia. Sisi tulikuwa na uchaguzi wa amani na watu ya Nyandarua, watu ya Olkalou walikuwa na amani.
Walichafua amani ni polisi ambaye walitumwa kikosi maalum na William Ruto na Murkomen ikisimamiwa na wabunge wetu, wakaangaisha kila mtu na wakaua hawa wawili, wakajeruhi watu zaidi ya 20, wakanajisi akina mama na wakatuacha na uchungu mwingi sana kama watu ya hapa. Mimi nataka niseme ni sawa. It's okay. It is now clear ya kwamba William Ruto ametangaza vita na jamii yetu. Amefuta watoto wetu kazi kila pahali. KRA amefuta watu wetu. Kwa jeshi amefuta watu wetu. Kwa polisi amefuta watu wetu. Manyumba yetu amebomoa huko Nairobi. Ametuma wahuni kuharibu biashara zetu. Wale wako na pending bills ya hii jamii amekataa walipo. Amenyang'anya watu biashara zetu. Juu ya hiyo sasa anatupiga vita ya mwili. Ameamua kabisa kuhangaisha hii jamii. Tunamwambia ni sawa. Hayo yote umefanya, makosa ni yetu, kwa sababu sisi wenyewe ndio tulikupatia mamlaka ambayo unatumia kutuhangaisha. Na sisi tulikupatia mamlaka ambayo unatumia kutuhangaisha. Hiyo mamlaka tutakuondolea mwaka ujao, hutahangaisha sisi tena. You have declared war on this community, is okay. Na tumekubali. We will correct the situation next year. But I want to tell you, many things you have done against this community has made our people very angry. But the attack on our churches, the shedding of blood in Olkalou and elsewhere, has completed the radicalization of the Kikuyu nation. You have now a radicalized community. And if you don't know William Ruto, this community faced the British colonialists after they took our land and raped our women and drove the white settler out of this land. President Moi, your kinsman, persecuted this community for 24 years. It drove him away. You have touched the wrong number. And now that you have declared war on this community, is okay. Wewe ngoja utaona vile utapelekana na hii watu. And you don't seem to learn. Siku tumekuja nawe hapa kapteni kwa mazishi, nilikuambia. Kwambia wachana na hii watu ya Olkalou. Na hukusikia, ukafikiria ati utaleta pesa hapa. Na unatukana hii jamii, unasema ati sisi hatuna msimamo, ati sisi ni malaya ya pesa. Sasa hiyo pesa yako imekupeleka wapi? Si ametumia pesa hapa karibu 16 billion. Your money means nothing to this community. It is dirty money with Gen Z blood. You cannot change the stand of this community even if you spend what amount. And that should get in your head now. Nimeona ukisema ati utapigana na goons. How? They are no goons. These are wrong police officers who are being called goons. Nimeona huyu kijana yako anajiita waziri hapo akipongeza ati IG, I have confidence in you. Yes, you have confidence in IG kukubalia wewe kuhangaisha hii jamii. Because huyu IG amekukubalia kuhangaisha watu ya jamii hii. Mimi nataka niseme it's okay. Wacha sisi tutulie. Tuna maneno mingi, tunyamaze. Mimi nataka wasanii wetu sasa waanze kutunga nyimbo ya hii mauaji vile tulifanya wakati ya JM Kariuki. Nataka nyimbo katika hii mlima zianze kutungwa ya huyu William Ruto na vile ametufanyia kama jamii. We shall speak through songs going forward, the way we normally do when we are under stress and when we are under threat as a community. All our artists, you must come up with strong songs with a message that the community is under siege, it is under attack, it is under persecution by one William Ruto.
And you must go ahead to tell the people what they must do next year. Those are the songs we shall sing for the next one year. Watu warudi kwa mashamba, watu warudi kwa biashara yao na wanyamaze. Wanyamaze. Ukisikia unakasirika, unaimba nyimbo, unanyamaza. Si ndio? Si iko namna hiyo? That is the way we shall work. Yuga niĩ ndoka kuga ngoro yakwa ĩinamĩte mũno nĩ thakame ĩno ĩraitirwo nĩ Ruto, na no wega na ithuĩ twamũthurire agĩtũgarũrũka, tũkĩmũnengera rũhia tũrangĩre, aratũhũthĩra gũtũcaranga. Nĩ oragire ciana citũ Kĩamba, tũkĩmuohera tũgĩciria nĩ mũhonoku. Ndacenjetie mĩtugo yake ya ũragani, nĩ woyo nĩ oraga ciana ici igĩrĩ. Nĩ aroragire ciana cia Gen Z, arabanga ũrĩa kũnina nyũmba ĩno ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Gũtirĩ thĩna, cuma ya kerĩ riko. Na mwakunyanĩria rũrĩrĩ, arĩa mũrahũthĩrwo nĩ Ruto gũita thakame ya Mũgĩkũyũ, mũrorĩo nĩ tĩri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi, na mũtikona thayũ maica-inĩ manyu mothe. Kimani wa Ichung'wa, we nĩwe warehaga mbeca cia mĩkora ĩhũre andũ aitũ, ndũkona thayũ na ciana ciaku. Faith Wairimu wa Gĩtaũ, mami mwaganu, we ngero ĩrĩa wagera Nyandarũa, we wagera ngero waita thakame gũkũ, we twagũtigĩra Ngai kwenya mũcĩra na mũmbunge wa Ndaragwa. Ũguo nĩguo mwatuĩka ma, ũguo nĩguo mwatuĩka, na no wega. Kĩmaramari kĩa rũrĩrĩ gĩgwĩtwo Moses Kuria, we ũguo nĩguo watuĩka. Kawanjikũ we ndagũteithirie Kĩamba, ĩyo nĩyo ngatho yaku kwĩ rũrĩrĩ, atĩ ngari iria irarehete mĩkora irarĩ ciaku. Irene Njoki wa Bahati, we thengio. Susan Kihika, we wa Naikuru, mĩcemanio yothe ya kũraga anake aya na kũhũra Gĩkũyũ ĩrabangagĩrwo gwaku. Sabina Wachege, we mũratũraga gũkũ na Waiganjo ũkĩbanga ũrĩa andũ makũragwo, we Anne wa Mũratha, we nĩ thengio nĩ ũguo watuĩka. Wa Mũmbi we na mũkaguo Beti, nĩ thengio, nĩ thengio. Ĩĩ, hũthĩrwo nĩ Ruto tu, amũhũthĩre kwananga nyũmba yanyu na kũmĩnina na kũnina andũ aitũ, nĩ thengio. No tũrona na gũtirĩ thĩna. Thiĩi na mbere. Macibũ maitũ ndamũthaitha, andũ aya mũtongoragia, ikarai nao wega, tondũ mũtirĩ kũngĩ gwa gũthiĩ no gũikara na andũ aya. Ĩ njuge nĩ ndacokia ngatho andũ a Karau, onokorwo twĩna kĩeha, reke tuoe mweke ũyũ kuga nĩ thengio. Nĩ mũratuĩkire wega mũno ta rũrĩrĩ ma kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Mũraheithirie Mũgĩkũyũ gĩtĩo Kenya ng'ima, atĩ ma mũraregire mabirioni ma mbeca na iratũ na meri na mũgithi na ngasi, mũrauga inyuĩ mũtiakagwo macũrũ, mamũrauga mũtingĩendia rũrĩrĩ. Andũ a Karau, amũkĩrai ngatho ciakwa, mũrĩ a bata na mũrĩ a goro, mũratũheithirie gĩtĩo. Mũgĩkũyũ rĩu nĩ mũhe gĩtĩo Kenya ng'ima, na inyuĩ andũ a Karau ma mũtiũĩ kana nĩ mũĩ wega ũrĩa mũreĩkire. Ta menya andũ marauga atĩ mwanake ũtahikanĩtie enda mũciĩ wake kũgĩa itungati acarie mũhiki wa Karau. Katiguo ona ndĩraigua nginya mburoti gũkũ nĩ ikũgĩa goro. Karau ĩna ngumo, Karau ĩragwetwo Mombatha, ĩkagwetwo Gĩthumo, ĩkagwetwo Loitoktok. Andũ maroria kũu Karau nĩ kũ? Atĩ andũ mangĩheo mbeca mabilioni na matirenda kũmenya. Nĩ mwatũheithia gĩtĩo. Korwo kwĩ mũndũ ũraigua akenete nĩ andũ a Karau nĩ Rigathi wa Gachagua ũrũngiĩ haha. Nĩ mũratwĩkire wega mũno.
Na gũtirĩ rĩngĩ mũndũ ũgathaka na Mũgĩkũyũ, gũtirĩ mũndũ ũgatũruma rĩngĩ ta nyũmba. Na nĩ mũronirie Ruto inyuĩ mũhana ngari ya iciri namba 9 na namba 6, atĩ no ũkorwo na mũndũ rũcinĩ thaa 8 akore wewe mũndũ ũngĩ. Ũyũ Ruto atuonete ũtukũ na tũĩ wega, twamũheire kura nĩ agatuona mwaka ũyũ ũroka. Na thengio nĩ tondũ kĩama nĩ kĩmwe, na ũguo arauga badilisha nĩguo ngirini nĩyo ũtonga wa bũrũri. Kĩama nĩ kĩa DCP, kawe kĩama kĩngĩ. Na mimi niseme hapa mlimani tutakuwa na operation Fagia, si ndio? Ya kufagia wasaliti wote, watu ya UDA na watu ya Ruto, kuanzia MCA, MP, senator, governor, women rep mpaka president. Na hapa mlimani tumekubaliana na jamii, watu wote watachaguliwa viti yote 6 ni chama ya DCP. Kutoka hapo nimeingia kwa Wamasai, wote wako DCP pamoja na Nairobi. Alafu mimi nitaenda kutafuta marafiki huko magharibi na kila pahali, lakini sisi tutajipanga ndani ya chama yetu. Tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika kwa mtu akatuambia tushuke, tukawachwa kwa mataa. Sasa tumejipanga na gari yetu ya DCP. This is the party of the moment, and there will be a wave that has not been witnessed in this region since 1992. Na kura yetu tutapiga kura ile inaitagwa ya fujo, kura ya kufukuza mtu, sio ya kuchagua mtu. Na hiyo kura ni tamu sana, si ndio? Ni tamu, si tamu? Wangapi wataamuka saa 9 kufukuza William Ruto? Basi ya mwisho niseme asante. Nilipoambia nyinyi muamke saa 11, mliamka saa 11. Nilipoambia nyinyi mpige kura mpaka saa 5, mlikuwa mmemaliza, kwa sababu nilikuwa na habari wataleta furugu baadaye. Hao maafisa wa polisi wametuhangaisha, wamepigwa transfer kuliko washtakiwe. Mimi nataka nihakikishie nyinyi, hawa wale waliua hawa hawatashikwa, ni hao polisi wameenda transfer na wanajulikana. Lakini nataka nihakikishie familia ya kwamba there is no time limit in criminal acts. Next year mwezi ya 10, hao askari waliua hawa tutawakamata na wataenda kotini watashtakiwa. Wale maofisa walivamia kanisa ya Mwiki, next year watakamatwa, wataenda kotini. Wale machifu ambayo wamehangaisha watu hapa, next year tutawafuta kazi, tuandike machifu wengine wapya. Na mimi nataka niambie police officers, 95% of you are very professional. Wale 5% mnatumika vibaya. We are documenting your acts of commission and omission. Next year we'll take action against you. Na sisi tukiingia serikali, kazi ya kwanza is to clean up the National Police Service, to weed out all wrong police officers and to terminate the services of those wanakataa kuchukua hatua wakiona hatia inatendeka. All chiefs and assistant chiefs ambaye watageuka raia, instead of serving the people, you want to do politics and create violence against your own people. We are documenting. We'll send you home. And itakuwa namna hiyo. Enough is enough. Ciaigana nĩ ciekate? Ciaigana nĩ ciekate? Niĩ koguo andũ a Karau na andũ a Nyandarũa ndĩmũcokerie ngatho. Na mũnjĩtĩkĩrie mwanake wĩtagwo Methu ndĩmũrere, ndĩmũkũrie. Nĩguo mũkwenda? Arerwo kana ndakarerwo? Akũrio kana ndagakũrio? Wanjikũ wa Mũhĩa ngatha itũ ya rũrĩrĩ wa kũrĩa Kĩbĩbĩri, ndĩrerire andũ a Kĩbĩbĩri mamũcokie mangĩtĩkĩra, tondũ nĩ ekĩte wega na akarũgama na nyũmba yao. Kamau nĩ ndona nĩ wanjia kũrarama wega ũrĩa ndĩrendaga, ndakena. Ũguo niĩ ũguo nĩguo ndĩrendaga. Ndĩramũhoire na gĩtĩo na nĩ thengio. Ndĩrarĩ na thigari 18, ndĩramwĩra mũnyongerere, rĩu ndĩna 19. No ũyũ mwahe kayanga nĩ mũrũrũka nĩ hakuhĩ Methu rĩu.
Ũrĩa ndaigua akĩaria haha rĩ, niĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ndakena. Ũcio nĩ mũthigari wa bata na wa goro. Amũkĩrai ngatho ciakwa andũ a Karau nĩ kũhe mũthigari wa rũrĩrĩ ũtangĩendia nyũmba yao. Nĩguo ngwenda kũmũhoya mũngombithie we thikũ 4 thiĩ nake Meru, andũ a Meru nĩ marenda kũmuona. Nĩ mwahewe? Nĩ mwahe thikũ 4? Acoke acoke. Andũ a Meru maranjĩrire ũka ũtũrehere mwanake ũcio tũrenda kũmuona nĩgetha tũmenye andũ a Karau nĩ a bata. Inyuĩ andũ a Karau rĩu ona mũkĩendia mũirĩtu mũkendia goro, nĩ mũtikendagio ũguo. Mũirĩtu wa Karau arendagio goro tondũ nĩ mwehotanĩra, nĩ mwehotanĩra, nĩ mwaheithia Mũgĩkũyũ gĩtĩo gĩtahiana gĩtĩo. Niĩ ona ndirĩ na ciugo cia kũigana kũmũcokeria ngatho. Ngũtũra ndĩmwendete na ndĩmũtĩĩte mĩaka ĩrĩa yothe Mwathani akũnjiga muoyo. Niĩ ndĩ mũtongoria wanyu, nĩ mwaheithia gĩtĩo Kenya, nĩ mwatĩithia Methu, nĩ mwatĩithia Wanjikũ wa Mũhĩa, na mwatĩithia rũrĩrĩ, na nĩ mwerekire wega mũno, na ithuĩ nĩ twamwĩhoka mũno na twamũikia mbere mũno. Niĩ ndĩmwĩre Ngai atũteithia mwaka ũyũ ũroka tuone thirikari ma nĩ ngamũrĩha na kũmũrutĩra wĩra. Ĩĩ, maũndũ macio mothe mũrarehagĩrwo ma kĩnyũrũri tũkamũrutĩra wĩra rĩu wa gĩtĩo. Nĩguo andũ a Karau, niĩ nĩ mũgũthura atongoria ega na acio othe marakunyanĩire rũrĩrĩ mũtũteithie mainũke othe mathiĩ mũciĩ meroragĩre, mathikagĩrĩrie habari rendio-inĩ ũrĩa kũrathiĩ, maiguage ũrĩa gwatindwo, ũrĩa kũhiana, tondũ nĩ andũ matarĩ ega na nĩ andũ matũrehera thĩna mũnene mũno ta rũrĩrĩ. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kuga poleni na njuge twana tũu twatigwo, twĩha twana tũu wapi hiyo watoto wa yule Gakinya, twĩha twana tũu, kujeni watoto hawa, wapi hawa watoto, hawa watoto wa marehemu, ukai, kujeni, kujeni hapa. Ciciana Faith mau uria mwatuĩka ma na Kimani wa Ichung'wa mwatiga ciana ici itarĩ ithe mũhũthĩrĩtwo nĩ Ruto inyuĩ, nĩ mwatuĩka ũru mũno. Ciana ici ithe arakuire agĩcaria gĩtĩo kĩa rũrĩrĩ. Ciana ici kwambia ũmũthĩ nĩ ciana cia rũrĩrĩ, na nĩ ngũhakikisha nĩ ciathoma na nĩ ciarĩkia gĩthomo. Ciana ici rĩu tondũ ithe arakuire akĩrũĩrĩra nyũmba yao, no kĩhoto tũtigatigĩre nyina wĩra ũcio. Nĩguo na nĩ ngwĩra Methu na Kamau na mũtungatĩri ũmwe mũhingũre account nĩgetha njĩre rũrĩrĩ rwĩkĩre mbeca account ĩyo, na niĩ account ĩyo nĩ ngũmĩhingũra na ciringi mirioni 2 ya gũthomithia ciana ici, tondũ ici nĩ ciana cia rũrĩrĩ, kandi cia rũrĩrĩ, na tũtingĩtigĩra nyina wao, no tũkorwo tũtarĩ andũ ega. Na ciana ici tũgũcithomithia nginya harĩa ikaigua nĩ ciaigania, ithome nginya university, ithe wao aririkanagwo. Nĩ twaiguithania ũguo? Na nĩ ngũngania mbeca kwĩ rũrĩrĩ cia kũigana cia gũthomithia ciana ici, na ndikwenda ciana ici Methu ikorwo na thĩna, ndikwenda gũkaigua ciana ici nĩ ciaga gũthiĩ cukuru, ka itirĩ na irio, ka itirĩ na nguo hamwe na nyina wao. Ona bamĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ ya mwanake ũcio ũtaragũranĩte, aciari ake na andũ ao no tũkũmateithia tondũ nĩguo kwagĩrĩire, tondũ ici nĩ itungati cia rũrĩrĩ, na thakame ĩyo ĩraitĩkire tũtingĩreka yũrĩre thĩ. And I want to tell William Ruto, the blood of these two men lying here has watered the tree of liberation. We are more determined than ever before to send you home. You have actually given us the impetus. We are angry. We are pained. And will teach you a lesson for what you have done to us. Nĩ mwatĩkĩra family ĩno ĩrorwo nĩ rũrĩrĩ. Ndĩrera Senator Methu na Kamau mũbange narua. By next week tukorwo na account nyambe neane mirioni 2 ciana ici ciambie gũthoma, njoke nengere rũrĩrĩ Nigetha tuikie mbeca cia kũigana family ici itikanone thĩna, tondũ marakuire me wĩra-inĩ wa rũrĩrĩ magĩcarĩria nyũmba itũ gĩtĩo. Na no tũkorwo tũtarĩ andũ ega, Senator Methu, tũngĩrekereria ciana ici irĩo nĩ thĩna, kaituĩke atĩ nĩ ciona thĩna tondũ ithe nĩ arakuire e mbara-inĩ ya rũrĩrĩ. Niĩ ndamwĩra mũthome na hinya, work hard. I know how painful it is. I know you don't understand. William Ruto, what you have done to this family. We made you president. This is your way to pay us back. This is the way you have paid our people back. But these girls and this boy are crying here that you killed their father for no crime that he had committed. The traitors of our community. You helped William Ruto to kill the father of these children. It's okay. It's okay. It's okay. No problem. We will never forget. Much as we are asking God to deal with you, we'll also do our part next year. Wĩra ũcio ũrĩa tũkĩũragia Ngai acugurĩkĩre andũ aya, ona ithuĩ na itemi tũtingĩtigĩra Ngai arĩ wiki. Ona ithuĩ twĩna kura. Andũ acio tondũ mareita atongoria nĩ tũkandira nao kahinda gakinya. Koguo niĩ ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kwĩra bamĩrĩ ici twĩ hamwe mũno na mheshimiwa, wĩra ũrĩa ndĩrenda ũruta wa Karau wa mbere nĩ bamĩrĩ ici itikanone thĩna, na ũgaikaraga ũkĩnjĩraga ũrĩa iraikara na ũrĩa irathoma, na tũcicugurĩkĩre wega ũrĩa twĩkaga, tondũ rĩu ici nĩ ciana cia rũrĩrĩ na no nginya rũrĩrĩ rũcicugurĩkĩre. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Asanteni sana, please sit down. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Nĩ mũkũgeithania mwainũka? Nĩ mũkũgeithania? Mũkwenda nyina Gachagua amũgeithie? Nĩ mũmũĩ? Mwamuonire kũ? Eh? Atĩ kũ? Atĩ TV-inĩ? Nĩũĩ nĩ ahingũrĩte cukuru haha kapteni ya gũteithia ciana citũ? Igĩcoka njohi ĩyo nĩ yacokire ĩngĩretwo Gathuri Ngui. Ithuĩ tũu twamĩcoketie nĩgetha yũrage rũrĩrĩ. Ke nyina Gachagua amũgeithie. Thengio mũno andũ a nyũmba itũ, Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Family cia Zacharia na family ya James. Ndarũgama haha ndĩna kĩeha na ngoro yakwa ĩinamĩte. Aya nĩ arĩa ndũraga ndũagĩrĩra matikaninwo nĩ njohi na matikaninwo nĩ ndawa cia kũrebia. Aya ti ndawa maranyuĩte na ti njohi maranyuĩte. Nĩ mũndũ tu arabangire, ara make sure nĩ tuoka kũrĩra twĩna mathandũkũ haha. Kwĩna Ngai ũtũraga matu-inĩ. Na ũhoro wa gũthurana kana gũthurwo, it is a constitutional right for everybody, and it is wrong for anybody to disfranchise people by intimidating them, killing them, maiming them, so that they do not exercise constitutional rights. At the same time, as a people and as a Church of Jesus Christ, our hearts are downcast. And we speak to the people who did this. You may hide, no mwĩhithe, no kwĩ Ngai wonaga hitho-inĩ. O harĩa mwaikarire mũgĩthugunda ndeto ĩno ya kũraga ithe wa mũndũ na mũthuri wa mũndũ na mwana wa mũndũ, na mũgaikara o hau o ta Kaini ũrĩa ekire mwana wao. Thakame aya ĩkwaria ĩ tĩri-inĩ, na mũthenya wa mĩthenya o Ngai ũcio nĩwe ũkamũtuĩra cira. Nĩ tũkũhoya mũno twĩ kanitha, tondũ ndeto ĩno tũrona thĩinĩ wa bũrũri ti ndeto njega. Na nĩ ingĩũria thĩinĩ wa Karau na Nyandarua na Mount Kenya, rĩu twanjĩrĩrie mahoya twĩ kanitha na tũrĩ andũ arĩa mendaga wendi mwega. Ciana ici mũrona cikarĩte gũkũ, thĩna wao No kwaga wĩra. Thĩna wao marenda maheo gĩtĩo. Thĩna wao nĩ ithuĩ tondũ nĩ twagĩte gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo twĩ thirikari. And I pray to God, andũ arĩa othe mathuragwo, including our new MP, you are not a master to these people, you are a servant. Matungatei, maiguĩrei tha, tondũ mokĩraga rĩu marokĩrire kĩroko, angĩ maroragwo, angĩ marekwo atĩa. May this change in this country. Ngai witũ atũigue na atũiguĩre tha na aiguĩre bũrũri ũyũ tha nyingĩ mũno, tondũ thakame nĩ itirwo mũno ya mbeũ njĩthĩ, ciana cikuagio ũguo ta ngui na igakua ta mbũri, andũ meroreire na magĩkenaga tu. May God help us and help this country. And may government hear this, that it is wrong that the people who have put you in power, you use that power to kill them. May God remind you your responsibility. May God make you repent for what you have done. And may God deal with you according to his mercy. God bless you.